Tumepata habari za kushtua kidogo kuhusiana na kupigwa chini kwa mwimbaji wa bendi yako ndogo ya Isanzu Mini Ngwasuma, Jimmy Manzaka. Unaweza kutueleza japo kwa ufupi tu ni nini kimetokea ndani ya bendi hiyo?
Unajua utovu wa nidhamu ulipitiliza kwa kama ushanisoma, alijisahau, akawa anaona kwamba yeye sio tena mwajiriwa, amekuwa mwenye benki. Mara sitaki kufanya kazi ya huyu, simtaki huyu, kapigia simu na mwanamuziki fulani, nimefukuzwa, imesimamishwa kivipi? Ushanisoma.
Ndio.
Sasa ya mwisho ambao ni sana, juzi amekuja kwamba kwenye show, mic ya wireless beti imeisha.
Ndio.
Kwa kawaida takiwa tumie mic ambayo iko pale, yeye anakamata anakumpigia mkurugenzi mwenzangu pale baki mezani mbele ya watu kwamba yeye hawezi kuimba na mic hiyo ambayo sio wireless. Sisi tukamdharau yeye. Sasa kila siku naleta ripoti mtu abadiliki. Nikampigia simu nikaa vitu ni vingi ndugu yangu. Hataki wanamuziki waje pale, akiona kama wewe unajua kuimba kama yeye, hataki. Anataka awe peke yake pale ili baadaye asumbue. Wewe mnasema mazoezi Jumatano. Mtu anasema wewe mimi zoezi sio Jumatano, kesho Alhamisi, sababu mimi naenda kuikolea mpira wa Yanga. Inaingia akilini mtu, unaacha mazoezi yake yako wewe kwa mpira wa Yanga.
Du.
Afu mtu mmoja watu tufanye mazoezi. Aliomba kazi, anasema anajulikana, atapata kazi. Hajawahi kutafuta kazi. Kazi zinatafutwa.
Kwa hatua hii sasa, Pacho Mwamba Tajiri, bendi yako ya Isanzu Mini Ngwasuma inakwenda kuwa haina mwimbaji Rida. Unatuambiaje?
Wapo. Alikuwa na Albania, wapo tena. Wanaimba vizuri sana. Alikuwa hataki. Akiona muziki watu wamejaa wengi, hataki wengine waimbe. Waimbaji wapo tena wazuri sana.
Kwa maana hiyo sasa hautatafuta star mwingine bali utajaribu kumuinua mmojawapo kati ya wale waliobaki.
Mimi sihitaji star, mimi nahitaji mwanamuziki mzuri. Nahitaji mwanamuziki mzuri anaweza kufanya kazi. Sio lazima uwe star. Ustar unakuja baada ya wewe kuonyesha performance yako ndio ambayo star.
Lakini tayari Pacho ndani ya Isanzu Mini Ngwasuma, Jimmy Manzaka alishakamata programu na kuanza mazoezi ya nyimbo zake mwenyewe. Hii imekaaje tena? Mtazitupia kapuni ama mtaendelea kuzirekodi kama nyimbo za bendi?
Habari ya Jimmy ishaisha. Si mimi napenda nidhamu, mimi nimekupa kazi, fanya kazi. Unajua ifika mpaka hatua wanamuziki baadhi waliambia watamchangia mpige. Unaona? Kama watu walifika hatua hiyo, ina maana kuna kitu kiko sawa. Kuna tabia wenzake, hata tabia wengine, mimi nilikuwa Dubai, mimi hapa mna jina kama mimi kama sio event mtaala mimi wapi, mimi mtu mkubwa, mimi yani kila siku lazima ripoti. Wewe umeajiriwa, unaweza kumfukuza mwanamuziki mwajiriwa mwenzako. Ndio kwa ripoti. Unaanzaje?
Lakini dalili za Jimmy Manzaka kutofika kokote zilionekana tangu kitambo pale tu alipokuwa anataka kuingia baada ya baadhi ya wanamuziki kujiengua kutoka bendi ya Isanzu. Hamkuona kwamba mbele yake kutakutokea la swala la namna hii?
Nisikilize. Alipokuja kujiomba kazi na nilimwambia Jimmy wa shida hii moja nyimbo tatu. Oh, inaonea wivu. Wananisema mimi, hawanipenda, wananena wivu. Nikasema sasa nipe nafasi tuone. Na nilikuwa naona maandiko ya watu kwenye magrupu wakimsihi kutulia, sikuwa naona kila kitu. Nilikuwa namuuliza watu, utatulia? Utatulia? Utulie kwenye mabenki. Mimi nilikuwa naona
Sasa kwa kumalizia tu, Pacho Mwamba Tajiri, wapenzi wa Isanzu Mini Ngwasuma ambao walishaanza kumzoea Jimmy Manzaka, unawaambia nini?
wale wapenzi baadhi yao wengi walikuwa wanakirika na tabia zake. Unaweza kumwambia naomba nyimbo fulani, anakuambia njoo uimbe wewe, anamjibu mpenzi. Unaona? Sisi tunafanya nidhamu. Usta wako imba chooni kwako au sebuleni kwako, jikoni kwako imba. Unapopata riziki wewe unakuja unapata riziki. Unataka tubebe vipi? Sababu mimi nachojua mimi mtu ananiambia kwamba nilifanya show sijalipwa. Hiyo ndio kosa. Sababu unafanya hela unapewa. Hivi unaweza kusema tu adabu kwa sababu beti ya mic inaingia chini.
Tena mbele ya watu na mic zilikuwa zingine sio za wireless za kawaida. Huwezi kuingia kama hiyo, so mimi mwenyewe bora niendelea na mic ya kawaida. Kama wewe ni kiongozi kweli, mic unasema watu mwenyewe mic ya shilingi 2000. Alafu kila akiambiwa tangaza Isanzu Classic Band, mimi Ngwasuma. Anaambia watoto msitangaze hivyo, mimi ni mkubwa, mimi sema Mandela Ngwasuma hapa. Fanya kope nyimbo za Twanga na hii na hii na hii, mimi siwezi. Toka nyimbo zangu. Sasa maana yake ni maana kila siku lazima gombana na wenzako mazoezi au kuisha. Kwa nini?